Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imewataka waratibu wa uchaguzi kutoka mikoa ya Geita na Kagera kutumia ipasavyo mafunzo waliyoyapata kwa kuhakikisha yanawafikia pia wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata ili kuhakikisha maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 yanakwenda kwa ufanisi na kuzingatia taratibu zote za kisheria. Wito huo umetolewa mapema leo na mratibu wa mafunzo kwa waratibu wa uchaguzi mkuu Mawazo Bikenye wakati wa kufunga mafunzo ya siku tatu yaliyofanyika mjini Geita. Amesema ni muhimu kwa wasaidizi wa ngazi ya kata kupatiwa mafunzo sahihi yatakayowasaidia kusimamia uchaguzi kuanzia hatua za awali kama vile vikao vya vyama vya siasa hadi upigaji kura. Aidha, Bikenye amewahimiza waratibu hao kuhakikisha wanasimamia kwa weledi matumizi ya rasilimali na vifaa vya uchaguzi kwa kuzingatia katiba, sheria na kanuni zilizopo. Elia Jackson Lupembe, hii ni News Update Media.
Kwa majina naitwa Mazo Andrew Bikenye. Niko hapa kwa ajili ya kuwasilisha hotuba ya kufunga mafunzo. Maeneo mapya ambayo natumaini mmeyaelewa kwa kutaja machache. Mfano, namna ya kushughulikia maombi ya watu wanaoomba kupiga kura moja ya rais nje ya vituo walivyojiandikisha, kushughulikia iwapo yatajitokeza mgombea mmoja wakati wowote kwenye kampeni na kushughulikia usimamizi wa kura zitakazopigwa kwenye magereza. Haya ni machache ambayo hayakuwepo kwenye sheria zilizopita na hakuna mwenye uzoefu nayo. Ndugu washiriki wa mafunzo, leo mnahitimu mkiwa na kazi kubwa mbili mnazopaswa kuzitekeleza. Mosi, kutoa mafunzo kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Mafunzo mtakayowapa yatawezesha kuratibu na kusimamia uchaguzi ngazi ya kata vizuri na kwa weledi. Hivyo jukumu lenu ni kutoa mafunzo sahihi kwa kuonesha kwa vitendo yote wanayotakiwa kuyafanya wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata, na mtatakiwa kuyatafsiri mafunzo haya kwenye usimamizi wenu wa shughuli za kila siku za masuala ya uchaguzi, kwa kuanza na vikao vya vyama vya siasa na vyama vya siasa, utoaji wa fomu za uteuzi na uteuzi wa wagombea wa nafasi ya ubunge, na kuhakikisha utoaji wa fomu za uteuzi na uteuzi wa ngazi ya udiwani ufanyike kwa mujibu wa sheria, kuitisha na kuratibu kamati za upangaji wa ratiba za kampeni na kuitisha kamati za maadili iwapo kuna changamoto zitakazojitokeza wakati wa kampeni. Kwenye upande wa matumizi ya vifaa, ndugu washiriki wa mafunzo, katika maeneo mbalimbali tuliyopita wakati wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, tuliona changamoto ya kutobandikwa mabango yaliyopaswa kubandikwa ili kumwelekeza aliyekuwa na sifa za kuandikishwa na wadau wengine kujua mahali kituo kilipo. Jambo tunalowasihi ni kuwa lisitokee kipindi hiki cha mchakato wa uchaguzi. Nahitimisha hotuba yangu ya kufunga mafunzo kwa kuwaasa mambo machache. Jambo la kwanza ni kwamba kasimamieni mafunzo mliofundishwa kwa kuzingatia katiba, sheria na kanuni. Pili, katoeni mafunzo kwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata na watendaji wa vituo vya kupigia kura kwa weledi. Tatu, kasimamieni rasilimali, vifaa mtakavyopewa katika utekelezaji wa kazi ya uchaguzi. Nne, hakikini vifaa vya uchaguzi mara tu mnapovipokea na kutoa taarifa haraka kwa tume iwapo kuna upungufu.
Mafunzo haya tumeyapokea, tumejifunza, tumeelewa, tumeshibishwa vya kutosha. Tunaamini mafunzo haya tunaenda kuyatoa ngazi za chini, kwa maana wawezeshaji ngazi ya jimbo, baada ya kuwezeshwa, tunaenda kuwawezesha wawezeshaji wasaidizi ngazi ya kata na watendaji ngazi ya vituo kwa ajili ya kuhakikisha shughuli za uchaguzi zinafanyika vizuri, salama na kwa weledi
Kwa ujumla tunapenda kushukuru Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mafunzo tuliyopata kuanzia tarehe 17 hadi leo tunapokuja kuhitimisha mafunzo haya. Tumejifunza na kuelewa kwa kina na tuna imani tuenda kuyatekeleza na kuyafanyia kazi kadri tulivyoelekezwa.